Karibuni tena wapendwa, tujifunze somo jingine ambalo ni la marudio tuliwahi kulifundisha hapo nyuma, lakini sasa tunakuja kulipata namba 2A. Kichwa cha somo kinasema mitume na manabii wa siku za mwisho, namba 2A. Tuanze tuangalie katika kitabu cha Waefeso sura 2 mstari wa 20. Biblia inasema hivi: mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na Yesu Kristo mwenyewe ndiye jiwe kuu la pembeni. Wapendwa, kanuni ya usomaji wa neno la Mungu baada ya kuomba na kumkaribisha Roho Mtakatifu awe mwalimu wetu mkuu, ndipo tusisahau mambo matatu muhimu. Kwanza, kumjua nani mwandishi. Mbili, aliwaandikia watu gani? Tatu, je, tunajifunza nini kwa somo hili? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa pointi hizi tatu unaweza kupata tafsiri halisi au tafsiri kamili ya somo husika. Tuanze namba 1. Mwandishi ni Paulo mtume. Namba 2, aliwaandikia waumini wa Efeso ambako ni eneo katika Asia ndogo. Kusudi la Paulo ilikuwa ni kuimarisha waumini katika imani yao katika Kristo Yesu kwa kueleza asili na kusudi la kanisa ambalo ni mwili wa Kristo. Paulo aliandika waraka huu akiwa gerezani huko Rumi ili kuwatia moyo waumini wa huko Asia, tena Asia ndogo kule Efeso. Waraka huu ulikuwa kama mwongozo uliokusudiwa kwa makanisa kadhaa. Zaidi ya hayo, kwenye waraka huu hakuna salamu za watu binafsi wala hakuna matatizo maalum. Bwana Yesu asifiwe. Paulo alielezea kwamba kanisa lilianzishwa na Mungu, akiwaelezea mpango wake tangu awali wa kuwaokoa watu kwa njia ya Kristo Yesu kwa imani. Mpango huu ulikuwako hata kabla ya ulimwengu kuumbwa. Wapendwa, mwenendo wa maisha mapya upo kinyume kabisa na ule wa maisha ya kale bila Kristo. Yaani maisha ya kale bila Kristo yanatofautiana na mwenendo wa maisha mapya ndani ya Kristo. Mambo hayo yote alikuwa anajaribu kuwakumbusha. Wapendwa, kitabu cha Waefeso kimefanana na kitabu cha Yoshua ndani ya Agano la Kale, kwa sababu kitabu cha Yoshua kilizungumzia sana jinsi watu walivyojiandaa ili kuandaliwa na Mungu kwa ajili ya kwenda kurithi nchi ya ahadi, Kanani ya hapa duniani. Lakini kitabu cha Waefeso kinazungumzia habari ya jinsi watu wanavyoweza kujiandaa ili waandaliwe na Mungu kwa ajili ya kurithi nchi ya ahadi, Kanani ya mbinguni, baada ya maisha haya kanisa litakaponyakuliwa. Nimesema kujiandaa ili tuandaliwe. Ndio, huwezi kuandaliwa bila kujiandaa mwenyewe. Tumepewa utashi, tumepewa kuchagua, kwa sababu sisi si kama wanyama. Wanyama hawatahukumiwa, wala wanyama hawatahukumiwa kwa sababu hawana utashi. Sisi tumepewa akili, tumepewa kuchagua. Ndio mtu mmoja akaniuliza, bwana, sasa kama Mungu alimuumba shetani na shetani akaasi na anamuona, basi Mungu hautupendi, kwani hakumuua shetani basi ili tusipate shida? Hapana, Mungu amekupa utashi, amekupa ufanye maamuzi. Hebu tuangalie katika sura ya 24 ya kitabu cha Yoshua mstari wa 15. Biblia inasema, nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambayo mnakaa kati yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nilivyosema kwamba Mungu ametupa utashi hapa, mtumishi wa Mungu Yoshua anawauliza Israel, je, wako tayari kumtumikia Mungu ali hai au wao wameona vema kutumikia miungu? Kwa hiyo Mungu ametupa uwezo wa kuamua, sisi kama wanyama. Endelee tena katika mstari wa 21, ile ile 24 21, Biblia inasema, lakini hao watu wakamwambia Yoshua, lakini tutamtumikia Bwana. Ndugu zangu, mnaona jinsi nimesema kwamba utashi wa mwanadamu unahusika sana. Ndio pale nimesema mtu anakubali kuandaliwa ili Mungu amwandae. Kwa hiyo hawa jamaa Mungu aliwauliza, Yoshua aliwauliza, je, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana, nanyi mnasemaje? Ndipo hapa wakamjibu, lakini hao watu wakamwambia Yoshua, lakini tutamtumikia Bwana. Unaweza kusikia maamuzi ya wana wa Israeli walipomjibu, watu ambao Mungu wetu anaweza kuimarisha kurithi nchi ya Kanani ya mbinguni. Anayekubaliana na andiko hili katika Efeso 3:17-19, Biblia inasema, Kristo akae moyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kuujua upendo wa Kristo upitao fahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Haleluya.
Mnaona jinsi Mungu anavyoonyesha kwamba hawa watu wanaokubaliana na haya, hawa ndio wanaweza wakaandaliwa kwa ajili ya kurithi Kanani ya mbinguni. Kwa hiyo zamani katika Yoshua waliandaliwa kurithi Kanani ya duniani, lakini katika Waefeso wanaandaliwa kurithi Kanani ya mbinguni. Katika Waefeso 2:20 inasema, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na Yesu Kristo ndiye jiwe kuu la pembeni. Kwanza kabisa tunaona kuwa msingi wa kanisa umeshajengwa na uko tayari tangu zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Pointi ya pili, Bwana Yesu ndiye jiwe la msingi huo wa kanisa. Bwana Yesu ndio jiwe la msingi la jengo hilo la kanisa. Mtumishi wa Mungu Paulo anatuambia msingi huo wa kanisa ulikamilika ujenzi wake tangu miaka 2000 iliyopita. Hiyo ndio taarifa. Msingi ule umeshakamilika. Msingi umeshakamilika tangu miaka 2000 iliyopita. Ninaposikia watumishi wanajiita mitume na wengine manabii, tena wengine wamejipa madaraja kama nabii mkuu, mtume mkuu na majina mengine ya sifa kwa kazi ya Mungu. Niliona jambo hili tangu zaidi ya miaka 10 iliyopita. Nimeliona jambo hili tangu miaka 10 iliyopita, lakini nimefika mahali nimehimizwa kufundisha jambo hili, nisiwe niliyekimbia majukumu au niliyekimbia wajibu wangu. Ukisikia manabii, wapendwa, ni wale wa Agano la Kale ambao huko Israel waliinuliwa mmoja mmoja baada ya mwingine, waliinuliwa mmoja baada ya mwingine. Wakati wa Yeremia, Isaya hakufanya kazi. Wakati wa Ezekieli, Yeremia hakufanya kazi. Waliinuliwa mmoja mmoja kwa zamu, hasa wale wenye ofisi za kinabii. Tukisema ofisi za kinabii, sio kuwa na majengo, bali ni huduma waliotembea nayo. Kazi yao ilikuwa ni kupokea taarifa kutoka kwa Mungu na kuwapasha habari wanadamu. Wakati ule, ili kusikia Mungu anasema nini, ilikuwa ni lazima ukamtafute nabii aliye na ofisi ya unabii, hasa kwa sababu unabii wa nabii Yoeli ulikuwa bado, nabii Yoeli alikuwa hajatoa unabii ule, wala hata kama alikuwa ameshautoa, lakini basi ulikuwa haujatimilika. Nabii Yoeli sura 2 mstari 28-29, Biblia inasema, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watumishi wenu wanawake kwa wanaume, katika siku zile nitamimina roho yangu. Mnaona jambo hili? Kumbe ni kwamba nabii Yoeli anatoa taarifa kwamba siku zinakuja ambayo roho wa Mungu atamwagwa kwa kila mwenye mwili. Sio kwa kila Mkristo, lakini kwa kila mwenye mwili. Lakini ameendelea zaidi, nabii Yoeli anasema Roho Mtakatifu atamiminwa. Kwa hiyo kama amemiminwa ni kwa ajili ya kila mmoja, lakini imebaki kazi ya mtu kuamua kupokea. Kazi yake mtu ni kupokea. Ndugu zangu, ukiona leo hii mtumishi yoyote amefungua ofisi au chumba cha kukutana na watu ili kuwatabiria mmoja mmoja kwa zamu, basi ujue kabisa huyo mtumishi hamtumikii Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, kwa sababu nabii Yoeli unabii wake ulishatimia. Roho Mtakatifu alishamiminwa tangu wakati wa Yesu alipoondoka, wanafunzi wake wakiwa pamoja. Kwa hiyo Roho Mtakatifu amemwaga kwa kila mmoja. Kwa hiyo kila mmoja anaweza akatoa unabii, lakini sio kila mmoja anaweza kuwa nabii. Nisikilize wapendwa, kila mmoja anaweza akatoa unabii, lakini sio kila mmoja anaweza kuwa nabii. Kwa sababu muhimu ni kwamba Biblia imethibitisha kwamba msingi wa kanisa umekamilika. Anasema Paulo, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Ina maana sisi hatukujengwa ndani ya msingi. Maanake hajasema mmejengwa ndani ya msingi, mmejengwa juu ya msingi. Kwa hiyo msingi ulishakamilika wapendwa, hebu tuwe wazi jambo hili. Msingi ulishakamilika ambao umejengwa na watumishi wa namna mbili. Umejengwa kwanza na mitume ambao ni thenashara. Hakuna mtume zaidi ya 12. Na nilisema Yuda baada ya kutoka aliingia 8. Lakini juu pale, mawe ya juu ni manabii. Lakini jiwe la msingi la pembeni ni Bwana wetu Yesu Kristo, ambao msingi umekamilika. Kwa hiyo tangu matofali yameanza kujengwa juu ya msingi huo, ni tangu miaka 2000 iliyopita. Sasa hilo jengo limefikia wapi? Sasa mtu anapojiita mtume leo, mtu anajiita nabii leo, sasa ina maana iko haja ya kuchomoa baadhi ya mawe huku chini, yapachikwe, wapachikwe watumishi ambao bado wanataka kujenga ule msingi. Wapendwa, jambo hili tuliangalie sana. Lakini sio hivyo tu, wamekwenda mbali zaidi. Wamepongezwa na kusifiwa na baadhi ya watu ambao wanawahudumia.
Wamewapa majina. Wengine wameitwa bulldozer, wengine katapila, wengine nabii mkuu, wengine mtume mkuu. Wapendwa, lakini haya majina ya kuwa wakuu wakuu, jamani, nabii mkuu mimi najua ni mmoja tu, naye ni Yesu Kristo. Mtume mkuu si mwingine, ni Yesu Kristo. Burdoza, maana burdoza ni dude ambalo halizuiliwi na chochote wala hakuna kinachoshindikana. Wapendwa, mimi najua kwa Yesu hakuna kinachoshindikana. Ni katapila, yani yeye ni katapila. Ni nani anaweza kuwa katapila wapendwa? Hata hujui utakufa lini. Wewe unakuwa katapila kweli? Lakini yeye alisema na uwezo wa kutoa nafsi yangu nikaichukua tena baadaye. Lakini wewe unaweza kuwa katapila wewe, eh? Yaani hujui hata kinachotokea dakika 5 baadaye. Ndugu zangu, inabidi watu tuwe waangalifu sana. Lakini watu mara nyingine wamejipa majina hayo kwa ajili ya kujikweza tu. Lakini tuwe waangalifu. Yesu Kristo ndio wa kwanza kujishusha. Kajishusha mara 7 katika Ufilipi, lakini akainuliwa mara 7. Shetani alijiinua mara moja akashushwa mara moja. Ndugu zangu, lakini tunapofika mahali ya kukubali pongezi za hao watu tunaowahudumia, maanake utukufu wa Mungu tunauchukua sisi, jambo ambalo ni kosa kubwa sana. Kuchukua utukufu wa Mungu ni kosa kubwa sana. Wewe ni mtumwa usiye na faida. Huna haja ya kuchukua sifa hizo za Mungu, sifa za Bwana Yesu ambaye ndio amelifia kanisa. Wapendwa, nimevumilia muda mrefu, lakini nimebidi niseme kwa sababu jambo hili limekuja kwangu kwa uzito mkubwa sana, siwezi kukaa kimya. Lakini maandiko yanathibitisha kabisa kwamba asiyeshindwa na kitu, ambaye anaweza kupewa jina la kuwa katapila, ambaye anaweza kupewa jina la kuwa burdoza, ni mmoja tu, ni Yesu Kristo. Wengine wote tu wanadamu. Kwa nikishangaa watu wanatoa unabii sawa, lakini unapotoa unabii wakati umeshatimia, sijui unakuwa na maana gani. Lakini naweza kumpongeza mtumishi mmoja ambaye ametoa unabii kabla haujatokea, katabiri habari za Kariakoo. Lakini mwingine ametabiri juzi, anataja na jengo ambalo litabomoka hivi karibuni. Hakutaja tarehe, lakini anasema litabomoka. Lakini huyu mtu inabidi ashauriwe, kwa sababu jambo hili ni mbaya. Unaweza kafika mahali watu wakaogopa kuingia ndani ya majengo yote ya ghorofa yaliyopo Kariakoo, au watu wakashindwa kuingia hata ndani ya hilo jengo. Lakini kama umeonyesha kwamba kuna jengo linakwenda kudondoka, kwa nini usiombi ili lisidondoke badala ya kutisha watu? Na wapendwa, unabii umewaangusha watu wengi sana. Nimeona mambo ya unabii yameangusha watu wengi sana. Nimejifunza kuhusu unabii. Mwalimu wangu aliniambia unabii ni kwa mfano wa mto. Mto unaomimina maji, yale maji ndio unabii. Lakini ule mto unatakiwa kuwa na edges, unatakiwa kuwa na kingo kwa ajili ya kuzuia. Kama kingo hazipo, basi yale maji yata overflow, yatasambaa, yataharibu vitu. Ndio sawa na unabii. Wapendwa, kingo za unabii ni Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu. Na unapopata unabii usiwe mwepesi wa kuannounce. Hebu muulize Mungu mara mbili mbili. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja ambaye nilimkubali sana, alikuwa anatoa unabii mwingi sana, lakini siku ya ghorofa lake kubomoka kule Nigeria hakujua litabomoka lini. Wakati ametoa unabii kwa watu wengi sana na wamefanya. Na ndivyo tulivyo, tunatoa unabii lakini siku ya kufa kwetu hatujui. Hatujui siku ya kufa kwetu. Kwa hiyo tuwe waangalifu wapendwa. Isije ikafika watu wakafunguliwa mashtaka kwa kutoa unabii ambao utasababisha watu washindwe kufanya kazi zao.